Yes, bana, jana tulikuwa tuna sherehe kubwa sana, sherehe ambayo kiukweli familia nzima ya WCB ilipaswa kuwepo pale.
Mm. Kabisa pale.
Yeah, na ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi wametoa comments kutokana na kile ambacho ameweza kukifanya mrembo Queen Darleen.
Mm. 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 Unajua ni kitu ambacho alikuwa anakisubiri kwa muda mrefu. Ukiangalia Queen Darleen, yani waga anasubiri sana tukio lile pale. Kwanza unajua anajidai kwanza kwa sababu yeye anaamini kwamba yeye ni mke bora eh?
Okay.
Kwa sababu unajua jinsi anavyojidai sana Instagram kule anapochafuaga, anavyomletega timbwili yule mke mkubwa, Waisaka Mtoro waga ni noma.
Okay. Na kiukweli tunaweza tukasema kwamba tunabidi tumpongeze sana Queen Darleen kwa kile ambacho ameweza kukifanikisha.
Eh. Mm. Mm. Yeah.
40 ya mtoto wake ilikuwa poa sana.
Kabisa ametisha of course, yeah.
Yeah, na kikubwa ambacho tumekusogezea hapa ni kuhusiana na comments ambazo tumekutana nazo.
Mm. Yeah.
Kwanza kabla hatujazungumza kuhusiana na kile ambacho kinaitwa ni ugomvi wa mke mkubwa na mke mdogo, hiki ambacho kimetokea kwenye mitandao ya kijamii tumeona sio kesi tuweze kusogezea, au sio?
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Yeah, watu wanalalamika, wanasema kwamba kuna watu, baadhi ya watu wanasema hawajamuona Mama Dangote, lakini like, yeah.
Mm. Mm. Kwanza tuanzie hapa. Unajua wakati tunaangalia kwenye mitandao ya kijamii au sio, kwenye peji za umbea, si ndivyo?
Okay, yeah. Okay, yeah.
Tukapita kwenye baadhi kwenye posti ya moja ya posti ya Kerima Story au sio?
Yeah.
Tukaangalia video ambayo ameposti ambayo anaonekana akiwa Queen Darleen yuko na mume wake akionyesha ile unajua zile pale akiwa na mtoto wake kwenye 40 yake.
Yeah, manjonjo, yeah.
Sasa hapo ndo zile ambao tukaanza kuzisoma zile comment sasa.
Yeah, comments zimekuwa za moto sana, nikasema hapana.
Naam.
Tunafahamu pia moja kati ya videos ambazo zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Esma Platnumz, alikuwa mgonjwa, ni kama vile anaongezewa damu na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, ni video ambazo zilisambaa sana.
Yeah.
Sasa nilipokuwa nakutana na hizi comment, watu wanauliza kwa nini Mama Diamond hatujamuona?
Mm. Yeah. Mm.
Of course Baba Diamond tumemuona pale.
Yeah, of course. Mm. Yeah, unajua ukiangalia mara nyingi tumekuwa tukifanya interview pia na Baba Diamond, au sio?
Yeah, okay.
Tumekuwa tukifanya na interview na huaga anaonyesha kwamba vile kama anakubali sana watoto wake.
Okay.
Na Queen Darleen of course anaonekana kweli, yani kwenye tukio lake analolifanya lolote huaga anamuinvite, yani anamwalika sana mzee wake.
Ya, lakini pia nimekutana na comment ya mtu mmoja anasema
Mm.
mzee Abdul anawaogopa sana watoto wake.
Yeah.
Sijaelewa ni kwa nini huyu mtu ameamua kucomment hivi, lakini
Mm. Labda ni kwa sababu unajua mzee Abdul hata ukimuuliza baadhi ya issue nyingine anakuambia sio nzuri kwa sababu hapendi kuongelea watoto wake vibaya. Labda ni kwa vile ni muda mrefu sana alikuwa amewamiss, yani alikuwa kama vile alikuwa hawako kwenye good terms, unajua?
Hajapata kuishi nao. Okay. Yeah, okay, yeah, hawana ile tuseme nini?
Yeah. Ule uhusiano mzuri na walikuwa kama wamemwacha hivi.
Yeah.
Kwa saizi anaona kama amepata ile nafasi ya kuwa nao karibu. Yeye ameona ngoja asije akapoteza hiyo nafasi.
Okay, issue ni uhusiano mzuri.
Mm. Yeah.
So kwanza tukio la jana ilikuwa ni kwamba pia hata Diamond Platnumz alichelewa sana kufika pale.
Mm. Ndio.
Sasa kabla tu Diamond hajafika tayari watu walikuwa washaanza kuuliza bana, mbona hatuwaoni crew nzima ya WCB tunaona yani hatuoni shughuli kama wameisimamia kindakindaki inavyokuwa kwenye shughuli zingine.
Mm. Ndio. Mm. Yeah. Ndio. Mm. Kama ambavyo inakuaga kama shughuli zingine, au sio?
Tuliona kwa mfano kwa harusi ya Esma ambayo imevunjika pia, umeona ilikuwa ni shughuli ambayo Queen Darleen pia alihudhuria pale, au sio?
Yeah. Yes, ma Platnumz. Yeah. Mm. Alihudhuria na watu wanasemaga kama kabla kwanza Diamond hajafika, kwa ambao tulikuwepo kwenye tukio kule, si ndivyo?
Yeah.
Watu walikuwa wanaulizana mbona hatumuoni Diamond? Unajua watu wakasema Diamond labda hajachukulia kwa uzito swala la yeye kuwepo kwenye issue ya Queen Darleen tofauti na anavyokuaga kwa Esma.
Yeah. Okay. Okay. Okay.
Lakini baada ya muda tukamuuliza Queen Darleen.
Yeah, of course Queen Darleen aliweza kutoa majibu kuhusiana na Diamond kutofika.
Mm.
Hata pia Isiaka mume wake alifunguka na kusema kwamba Diamond yuko busy ana shoot video na Koffi.
Na yeah. Na Koffi Olomide, yeah.
Oh, yeah, tunafahamu ni project ambayo ni kubwa sana na Diamond Platnumz tayari ameshatangaza balaa, so mji utachafuka muda sio mrefu.
Sana ya. Mm.
Tena wamesema hii sio ya labda tu ni kwa ajili ya Afrika, ni kwa ajili ya dunia nzima.
Yeah. Mm.
So kwa issue ya Diamond Platnumz nafikiri iko clear sana kwamba na alitokea pale, lakini sasa watu wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na Mama Dangote.
Kabisa, yeah. Ndio. Mm. Mm. Mama Dangote.
Esma tunaweza tukasema labda kiukweli ni mgonjwa, lakini pia wengi wamekuwa wakiuliza hata posti kwenye mitandao ya kijamii huko Insta ya kwa nini, kuna nini huku, kuna kitu gani hasa ambacho kinasababisha tusione.
Mm. Mm. Yeah, Mama Dangote vipi? Kuna nini? Yaani watu wanaona kama vile Mama Dangote haivai sana tukio la Queen Darleen kama jinsi ambavyo anafanyaga kwa Esma Platnumz, ndivyo?
Okay.
Ukiangalia kwenye ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote kwa posti za siku kadhaa nyuma, au sio? Ukipiga hata mahesabu hata zaidi ya siku 3, 4, 5 nyuma, hauwezi kukutana na posti ya Queen Darleen, yani akimsupport Queen Darleen kwamba tukio hili kwamba litatokea kama jinsi ambavyo anafanya kwa wasanii, kwa watu wengine na familia ya WCB.
Okay, by the way, kitu ambacho pia kimezidi kuwa gumzo sana ukipitia kwenye Instagram ya Mama Dangote.
Yeah.
Tunaziita zile nini bio yake ile, si ndio?
Ndio, yeah.
Alichokiandika hapa bwana, pia kinawafanya watu wengi sana waweze kuweka kama kuna matabaka fulani hivi baina ya Queen Darleen na Mama Dangote.
Yeah, muonyeshe hapo kwanza.
Hapa yeye ameandika ni Mama Dangote a mother of, akamweka Esma Platnumz, alafu akamweka Romy Jons, alafu akamweka Diamond Platnumz.
Ndio. Yeah. Of course, yeah.
Akawa ameishia hapo.
Sasa hapo ndio.
Tunafahamu kati ya hawa Esma, Romy au sio watoto wake wa tumbo, kutoka tumbo moja.
Of course,
Kama Romy Jons ni mtoto ambaye alifunguka akasema alimlea toka akiwa mtoto.
ndio na mamake Romy Jones tulimuona kwenye uzinduzi wa album ya Romy Jones, of course, yeah.
Yeah, album ya Romy Jons. So Diamond Platnumz hapa ndo pekee ndo mtoto wa Mama Dangote.
Lakini
Kwa nini Queen Darleen ambaye pia na yeye tunamfahamu kama ni dada wa Diamond Platnumz hapa hayupo au nafasi haitoshi?
Na Esma pia ni mtoto wa tumbo wa Mama Dangote.
Yeah, ni mtoto wa tumbo moja
Yeah, Esma pia, Esma na Diamond ndo watoto tumbo moja wa Mama Dangote.
wa Mama Dangote.
Lakini Romy Jons ni mtoto ambaye amemlea kwa muda mrefu sana.
Yeye pekee hapa sio amemlea, na alisema mwenyewe amemlea kama mwanae.
Kwa hiyo
So watu wamekuwa wakijiuliza labda space haitoshi hapa ya kuandika ya labda Queen Darleen kidogo ya
ya kumuongeza na Queen Darleen angalau kuonyesha labda kidogo. Lakini yeye unajua Mama Dangote wanasemaga wengine kwamba hapendagi unafiki. Yaani akikupa makavu yani na anakupa live ile ile, unajua?
kwamba anakupa yote yote.
Yeah, lakini ukiangalia pia Baba Diamond yeye waga yani hanaga shida, na kama unavyomuona hata ukimuuliza vitu vingi sana anafunguka na kuweka wazi na nini kwamba kweli yeye mtoto wake au watoto wake alikuwa nao kitambo kweli, amewalea na vitu kama hivyo, mpaka kama Diamond Platnumz anakuambia amewalea mpaka kipindi ambako anaingia form 1 na vitu kama hivyo.
Anakuwa anajibu. Okay.
Kwa hiyo ni issue ambayo of course Baba Diamond alishawahi kufunguka kwa upande wake.
Okay, tarehe 24 Oktoba Mama Diamond Platnumz aliweza kumposti Esma Platnumz na akaandika my queen
Ndio. Queen Kardashian.
Kardashian, akamtag pale Esma Platnumz.
Esma Platnumz, yeah.
Queen Darleen, huyu sio Queen Darleen. Hii ina maana gani? Hii ni Oktoba 24, unaona, lakini hatuoni posti zozote ambazo
Akimposti Queen Darleen.
hatutaki kutafuta ugomvi, ila ni comments ambazo zimekuwa watu wengi wamekuwa wakizitoa sana. Tukaona sio case, kwa sababu kazi yetu ni kuweka clear ya mambo ambayo yanakuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sometimes unakuta mastaa wanafuatiliwa sana na mashabiki, na mashabiki wanatamani kufahamu maisha yao, na hii imekuwa ni chachu kubwa sana kwa mastaa mbalimbali kuweza kukaribiana zaidi na mashabiki zao, sio?
Yeah. Of course, yeah.
Yeah.
Lakini kikubwa saizi ambacho watu wanakiuliza ni kwamba tu wanataka tu kujua kwamba Queen Darleen na Mama Dangote kuna nini hapo ambacho of course, yani mbona kama ukaribu hauko kama jinsi ambavyo upo kwa Esma, japo hata kwamba anakuaga karibu sana na Romy Jons na vitu kama hivyo.
Okay, nafikiri umepitia comments ambazo watu wameziandika andika, labda baadhi ya comments ambazo umeziona ziko negative sana, ni comment za aina gani, zinasema nini, labda kwa mfano, yani kwa kutoa maana ya kile ambacho umekiona kwenye comments.
Watu unajua, watu wana mitazamo tofauti, si ndivyo? Watu wengine wanasema kwamba kwa vile Esma Platnumz, kwa sababu Queen Darleen alisema kwamba Esma Platnumz anaumwa, kwa Mama Dangote amebaki na Esma Platnumz.
Okay.
Kwa hiyo Mama Dangote anaangalia, anampa ile care. Unajua Esma anaumwa, si ndio? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo akasema kama anaumwa ni fresh, lakini issue nyingine wengine wanauliza kama kweli anaumwa hata kuposti anashindwa.
Kumposte.
Lakini pia hata kama kuposti, tuseme tuachana na hiyo.
Okay.
Lakini mbona kama matukio mengi ya Queen Darleen kama kunakuwa hata kama hatumoni hivi.
Lakini hata jinsi ambavyo anakuwa nao karibu na familia ile, unajua inakuwa tofauti na jinsi ambavyo inakuwa kwa upande wa Esma Platnumz na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mitazamo ya watu, au sio?
Okay. Okay.
Na sisi tumekusogezea na wewe uweze kudondosha comment yako hivi.
Mtazamo wako, ya comment yako ni muhimu sana, lakini tunapaswa pia tumpongeze Queen Darleen kwa kile ambacho ameweza kukifanikisha, kwa sababu tunaona kuna ndoa zinafungwa, hazikai muda mrefu, unaelewa, zinaachwa.
Yeah. Yeah. Ndio.
Jana pia mbunge wa Morogoro Babu Tale aliweza kutoa moja kati ya pointi ambayo mimi nilipenda sana.
Ndio, Babu Tale. Ndio.
Alisema kwamba hiki ndio kipindi ambacho ndoa inakuwa na changamoto sana. Huyu mara wewe mbembeleze mtoto, nataka kulala na wewe, au mtoto hivi na hivi, unajua yani unakuta ndio kipindi kigumu sana.
Yeah. Ndio, yeah.
So ni issue ambayo ni wanawake wachache sana ambao ni mastaa. Unajua sio wanawake tu ila mastaa. Unaona hata issue ya Queen Darleen ya Esma Platnumz imekuwa ni issue ambayo pia imewafanya watu wengi sana wajaribu kuwa na hofu sasa ya kuoa watu ambao ni maarufu au kuoana watu wakiwa ni maarufu.
Yeah. Kwamba kwa upande wake yani kama haijalasi sana ile ndoa ile.
Ya issue ambayo inaonekana hawezi kabisa kukaa kwenye ndoa, na maneno sasa ya Petit Mane yanaonekana ni ya ukweli sasa kutokana na kile ambacho kimetoka, ingawa mashabiki wamekuwa wakisema kwamba yule nani Msizwa ndio mwenye matatizo na vitu kama hivyo, sijui mshamba na vitu kama hivyo, lakini ukija kuangalia kwenye issue ya ndoa inakuwa mwanaume ndio kichwa cha familia.
Msizwa. Yeah.
So kwa Petit ambavyo nilikuwa namsikia anasema Esma ni mtu mwenye kiburi sana, unajua ni mwanamke ambaye hataki kuendeshwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo Queen Darleen ameweza kupambania kombe.
Yeah. Queen Darleen, unajua kwanza Queen Darleen inaonekana kwamba ni mtu ambaye yeye ndoa ni yani anaipenda ndoa na anaonekana ni mtu ambaye anaitafuta ndoa tangu mwanzo kwamba mbona asiolewe na vitu kama hivyo.
Anapenda ndoa. Okay. Miaka 15 unajua toka amejifungua mtoto wake wa kwanza.
Sasa unaona amekaa muda mrefu, kwa hiyo kuna vitu anatamani kama yeye kama mwanamke, au sio? Unajua kuna muda umri mwanamke anafika anaona da bora aolewe na nini atulie na mume wake kwa sababu changamoto nyingi na vitu fulani na hivyo unajua.
Bora aolewe. Yeah. Amepitia mambo mengi. Yeah, sure.
Kwa kuna vitu kama hivyo, lakini anaonekana kwamba ana furaha sana Queen Darleen tofauti na jinsi ambavyo ilikuwa mwanzo. Yaani kwanza anajivunia, hata ukiangalia anajivunia kuwa na Isiaka Mtoro, na anakwambia kama alikuwa anafeli mwanzo, labda huyo hapa ajiulize kwamba anamwambia kwamba yule mke mkubwa ajiulize alifeli wapi, unajua?
Isiaka. Mke mkubwa. Okay, lakini pia anasema haoni changamoto. Ya, anasema kwamba haoni changamoto, labda aongeze wanawake wawili, yani huyu ambaye yupo huyu mkubwa hampi changamoto yoyote.
Bora hata akiongeza mwingine fresh tu, umeona?
Aongeze tu mwingine fresh. So by the way, tulikuwa tunataka tufahamu pia kuhusiana na wewe kile ambacho kimekuwa kikipata comments nyingi sana kuhusiana na kukosa ule ushirikiano kwa baina ya Mama Dangote pamoja na Queen Darleen.
Yeah. Mama Dangote ni ya.
Ingawa hizo ni comments hizo za watu ambazo zimetufanya sisi tukuletee hii story, na wewe pia unaweza ukatoa maoni yako.
Dondosha comment yako hapo chini, lakini endelea ku